Tuambia kwamba hamna wivu. Nipruvie kwa mfano labda mke wako alishai kupewa mtoto na mtu mwingine.
Ni hivi, kwa kweli sisi hatuna wivu. Kama navyosema kwamba mwanamke wa jamaa yangu hapa ni kama vile mke wangu. Mwanamke wangu ni kama vile au jamaa. Mbaya ni hivi, kama nikimtongoza mwanamke wa huyu jamaa alafu na kukosesha amani kwenye familia yake, ndio kitu kibaya sana. Ila kama nikimtongoza ila kufanya naye tu mapenzi ni kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida.
Wewe kwako isha kutokea?
Ndio imenitokea. Imetoka vingi sana. Hadi sasa hivi mtoto ambaye ninao mimi hapo hivi ni mtoto wa mtu mwingine, ila ni mtoto wangu.
Wa Molani mwingine. Na yule Molani ukionana naye mnapiga story fresh.
Maisha yanasonga mbele, ameendeleza na kusongesha urafiki zaidi.
Yaani unajua hivi, mimi huyu amemzalisha mke wangu.
Yes.
Huyu nikimkuta mjini tena ndio rafiki wangu zaidi ya wengine. Ikiwa tunakula nyama namuita huyu.
Unaona, unasonga, yani kama vile unaendeleza kuwa, yani kutengeneza urafiki mkubwa.
Jamani, wabongo fanyeni hivyo na sisi basi mtusaidie.
Na pia kufanya hivyo sometime unajua kulala na mwanamke wa mtu au kumpatia mwanamke wa mtu mimba, kama vile unashangaa ule mwanamke ametoka kwenye familia yake ana nuksi zingine, umeona? Au ana laana nyingine. Nilikuwa nataka kuleta laana kwenye hii familia, mimi nikaja kulala naye, ni kama vile nimefuta ile laana, umeona? Kama vile nimefuta kumbebea tu, kubebesha tu mimba. Kuna vitu vingine zimepatikana, kama kuna baraka nyingine imepatikana, umeona? Kuna vitu. Kwa hiyo ni kama hivyo. Kwetu sisi kulala na mwanamke wa mtu ni kawaida. Kwetu sisi kutembea na mwanamke wa mtu, kumpatia mwanamke wa mimba wa mtu ni kitu cha kawaida. Mtu mfano ukija kuchukia tu ghafla, labda ndo nakupa ng'ombe mmoja kwa sababu ya thamani, ila tunaendeleza kuweka urafiki uwe mkubwa zaidi.
Sio kwamba eti ni kwamba
So kama tunachukiana.
Ninyi mna dini.
Ni hivi, ukiniuliza kama mimi ni dini gani? Mimi nitakujibu mimi ni Mkristo. Bali mimi si Mkristo. Siamini kabisa kanisa.
Na uamini kabisa kwenye Yesu.
Siamini.
Wala Bikira Maria.
Mtu ananiambia eti Yesu kazaliwa, kafufuka, hapana. Mimi naamini kwenye miti mikubwa, mawe makubwa, na pia kwenye mlima mmoja unaitwa Oldonyo Lengai.
Tanzania!
Yaani inamaanisha kwamba mlima wa Mungu, ile ambayo ilikuwa inatoka volcano iko huko hivi.
Ndio.
Ndio vitu ambavyo
Mara yako ya mwisho kwenda kuabudu ilikuwa lini?
mlango wa mwisho ambao kuabudu ni 2019 kipindi cha COVID-19 ambapo tumeenda kule mlimani.
Mlienda mlimani kule.
Kule. Maili kipindi hicho mvua ilikatakata.
Mkaenda kuomba mvua au mlio?
Tukaenda kuomba mvua, na kama mke wako hajaweza kubeba mimba, tuseme ana muda mrefu sana kwenye ndoa, itabidi na yeye haende kule kwa sababu kwenda kuomba.
Na kweli mkienda kule mkiomba mvua, subiri, mlivyoenda mkaomba mvua.
Yaani ndani ya mwezi mmoja ikipita, yani sijui nini, lakini ndani ya mwezi mmoja mvua inanyesha.
Niambie experience ya siku ile ile. Mlivyoenda kuomba mvua,
Yaani kule cha kwanza unataka umpeleke kondoo mweusi.
Mkapeleka kondoo mweusi.
Unapeleka kondoo mweusi. Mnaenda kwenye hiyo mti. Kuna mti ambayo ni mkubwa kama ule pale vile. Alafu kwenye mikono yake, yani kwenye matawi ni kama mikono kabisa ya mtu.
naye vidole.
Umeona? Yaani kama hivi unaona hivi.
Kwa hiyo lazima uende na kitu ya kuacha pale.
Nihadisie ile ya 2019 mkaenda mkachinja.
Tukaenda, tulipoenda kule tukabidi tuchinje mbuzi. Tunachinja, ukishamaliza kuchinja mbuzi unaacha.
Salama.
Bado kama mbuzi unataka kufanya kama vile sacrifice, unachinja, unaacha pale kwenye mti.
Kwenye mti.
Elewa.
Ukishaacha,
Oh.
Lewa.
kwa akija ukishamaliza, ukishaacha, unaacha pale vile nyewe mnashuka chini ya hiyo mti kidogo, mnaenda kulala.
Au ya ro lumbani.
Mnaenda kulala pembeni.
Ayo. Iya.
Ano English mwenyewe naroge.
Ala.
Nenda.
Mimi
Ukishamaliza unaacha. Kesho asubuhi mkikuta ile sadaka iko pale pale, jua kwamba maombi yenu hayajakubaliwa.
Alai. Ai radio enkop.
Aya, naomba nikuulize kwa 2019 mlichinja.
Tulipochinja asubuhi yake, yaani usiku wenyewe unasikia makelele.
Naishopo ele lee
Unajua makelele yanatokea wapi?
loltumbur.
Mvua ikaja ikanyesha.
Sio siku hiyo. Kesho yake tumeenda pale kuangalia mbuzi hamna. Lakini siku hiyo hiyo mawingu alitanda. Tukarudi nyumbani. Maki kila mtu anaenda pale kwa sababu
Baada ya kurudi nyumbani,
ndani ya wiki mbili hata hajachelewa mvua ikanyesha.
mbona mlikuwa mnaitaka?
Ambapo ilikuwa ni mwezi wa 9 ndiko ukame umetanda.
Wewe unajifunza nini tukikwambia kwamba mababu zetu walikuwa hawana dini?
Hii hapa jamii ya Kimasai ambapo walienda kuomba na sio walienda na huwa wanafanya hivyo. Wakiwa na shida yoyote waenda kwenye milima mikubwa na miti, wanatoa sadaka, wanaomba na kitu kinatokea. Kuna siri kubwa nyuma ya hili.
Tulipomaliza tukakaa baada ya wiki mbili tatu, mvua ndio ikaanza kunyesha. Basi tukaendelea na mambo zetu mpaka sasa hivi mvua inaendelea kunyesha, hata kata.
Yaani kwa mfano ndo nimeshatoka miezi 6. Nishakuja nimeogeshwa, nimekamilika. Hapo naruhusiwa kupewa binti nioe.
Yaani cha kwanza, mke wa kwanza kwenye maisha yako ni kama surprise. Wewe hujui.
Yeah.
Wewe hujui.
Unaletewa na babako na mamako, huyu hapa.
Yaani mke hujui.
Alo, asanteni. Kwa hiyo kumbe wazazi wana communicate huko, mimi sijui, hata sipewi za kisiri.
Wewe hujui.
Unashangaa siku ambayo anaenda kuletwa, anaambia twende hivi tukamlete.
Mimi ni kakako. Wewe ulikuwa porini miezi 6. Mimi ndio nilikuwa naenda kama vile mimi ndio na
Unaniwakilisha.
Kama mshenga.
Yaani kwa hiyo watu wengine wanajua mimi ndio naoa. Lakini kumbe siku hiyo ukishakamilika
Sasa kwa napewa mke ambaye si chaguo langu.
Ndio. Na hamna kusema hapana, sitaki, hamna nini.
hausemi hapana.
Kwa ile siku ya kuogeshwa napewa mke wangu.
Ndio kishamaliza, baada ya siku kadhaa, mwezi mmoja, unashangaa sherehe kubwa unafanyika nyumbani.
Nyumbani bila wao hata kujua.
Nini? Mke umeletewa.
Gharama
Hiyo kaka, kuna mila na desturi inasemekana kwamba mnakulaga nyama mbichi na damu. Hivi ni kweli unaweza kula nyama mbichi?
kawaida.
Sinaweza. Nakula.
Na mara yako ya mwisho?
Kunywa.
Jana.
Jana pale vile kwa sherehe ya ndugu yangu mimi. Ilikuwa miongoni ambao nilichanga mbuzi. Nilikula figo, bichi saa hiyo hiyo na maini. Chap.
Sasa nyama mbichi inatafunikaneje?
Nyama yani chap.
Pale pale wanapomaliza kuchuna, unatoa ina moto moto, unatupia
Unatoa chap yakiwa moto moto yani. Damu saa hiyo hiyo. Unajua sisi hatukati hapo hivi kama nyinyi.
damu.
Unajua mnamuumiza ng'ombe hivyo.
Nyie mnafanyaje?
Mnamuumiza mbuzi hivi.
Nyie mnafanyaje?
Sisi tunamkaba, alafu hapa katikati ya kifua hapa unamchoma na kisu.
Unakaba tu, unabania bania huko juu kwa juu. Ukishamaliza baadaye unachoma kisu hapo.
Sasa unapomchoma ile kisu inaenda kugusa moyo. Ukishatoboa moyo, ile damu yote mwilini inaganda sehemu moja.
Haiwezi kutoka nje. Inaganda si yani
Yaani inaganda sehemu moja. Kwa hiyo pale unavyochuna ni kama vile umemchinja. Unajua mbuzi kumchinja hamna damu tena. Kwa hiyo ile damu inaganda sehemu moja, ukichuna hamna damu. Pale sasa ukishatoboa hapa unatoa ile damu ina moto, yani imeganda kama maini. Kwa hiyo unashika tu hivi unakula. Sababu unamsubiria yani simba anatokea hapa, wewe uko kwenye mifugo. Huyu simba amekulenga wewe, hautakiwi kutikisika hivi. Yaani unasimama hivyo hivyo. Umeshajiandaa, umefunga nguo yako. Simba anakuja. Pale akifika simba si lazima akurukie. Wewe unakunja goti alafu unampa hii. Ukishamzuia hii, ana nguvu, usicheleweshe kisu. Yaani usicheleweshe kisu. Ile tu amesharuka, ukimzuia kidogo unampa.
Nyie hiyo naweza nikaamini sababu gani? Miezi 6 kule mlifunzwa hicho kitu. Sasa nina swali moja. Hamna dawa yoyote ambayo mnayo
kama
ambayo kidogo inawapa ujasiri labda wa kupambana na wanyama pori? Sababu tunasikia mna dawa
ya
Sasa zile dawa sasa ndio zile tunatumia kule ya kunywa, lakini hamna dawa kusema eti ni ya kiganga.
yani
ya kununulika upake.
ngoja nikwambie kitu.
Ile hakuna kupaka.
Siku ambayo unatairiwa, siku ambayo unatairiwa ni kama vile umetengwa na dunia, yani mbingu na yani na nchi kabisa.
Ile ngoja hivi. Hisi mkuki.
Kama vile umetengwa.
Zile dawa ukinywa hairuhusiwi kugonga mkuki. Yaani kitu chochote, chuma chochote.
Ukigonga hivi kuna stimu zinapanda.
Kwa mfano hivi, unaona hii? Hii.
Oh, yule amepandisha bure acha.
Hapendi sasa. Hii yani hiyo kitu ishasikika ile.
Yaani kelele, kuna vikelele ambavyo vitakiwi.
Kelele. Kuna kelele ambavyo
Kwa mfano unajua kunapiga filimbi tu hapo, unajitakia balaa.
unaweza kauawa.
Kwa ile dawa inajistimulate yenyewe mwilini. Ayo yaye. Yaani nyumbu anafugwa kama mbuzi jamani. Nyumbu huyu hapa. Ii jamani nyie. Nyie Manyara. Na makazi ya watu haya hapa, yani sitaki kwenda mbali, unaona hizi nyumba za watu, watu wanaishi. Sio nyumba za watu zote wanaishi. Angalia, angalia, angalia. Unavuka fence, nyumbu hawa. Hawa ni wanyama pori jamani. Hii imagine ona. We Manyara, we manya, we manya, we manya, we manya ya barayo ya.